We. Stop! Wewe kijana, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Pumbavu na nusu wewe. Wewe kijana, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Mungu si Asumani, sio Bakari, sio Juma. Leo amenionyesha. Taarifa zako unazipata. Unakuja kwangu unamvizia mjukuu wangu Mariamu. Mtoto mdogo anasoma. Unataka kuharibu future yake, maendeleo na ustawi na jamii. Kwa nini?
Sasa babu, wewe unataka mimi nitembee na wewe au?
Unasemaje?
Hujasikia mwana matangazo ya vifo haya?
Mama yangu wa mtoto na ngozi ya ajabu kiasi hicho. Unajua unaongea na nani wewe?
Hapo sikiza mzee, sawa? Tabia za kuwatisha watu nasikia mchawi mchawi. Sasa kwa taarifa yako mimi huna uwezo kunifanya kitu chochote kile.
Koma kijana, koma. Tena mshika adabu yako. Nina uwezo kukuita shoga mara 8. Niko kuita shoga, panya, guluguja, mende, sisimizi, kiroboto, sumu ya panya. Mende, mchwa, kiroboto, sumu ya panya. Nina uwezo huo.
Ni sura yenyewe kama mjukuu wako, sura nzuri kabisa, mimi ningeacha kike.
Unasemaje?
Wewe mzuri kama mjukuu wako tu.
Mimi mzuri kama mjukuu wangu. Matusi uliyonitukana acha nani utajuta mama yangu. Umeingia cha kike mtoto utajuta acha nani mchanga na lamba shahidi. Mtoto nitakufanya kitu leo ambacho utajuta kwenye maisha yako. Sasa subiri. Wakulungwa, naomba mje. Kama kawaida.
Una lolote wewe. Mshamba mmoja na
Sawa, angalia huko. Pumbavu na nusu. Sasa leo ni kumla nyama. Wewe unifanya bangwe.
Kama babu.
Yote mambo.
Babu wewe.
Pumbavu wewe. Shoga mkubwa wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa namtamani yule mtoto mtamu yule.
Huyu leo tungefanya kitu.
Kitu hakuna. Angekuwa shoga ungeenda na wewe au ningeenda na mimi. Jambo.